Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? Kuna kauli inasema karibu jeshini heshima haiombwi, na kuna kauli nyingine inasema Simba mwenda pole siku zote huwa hajikwai. Hapa ni katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni jijini Dar es Salaam ambapo mchezo wa NBC umetamatika, Simba Sports Club akiondoka na ushindi wa goli moja ambao ni ushindi mwembamba kwelikweli, goli ikiwa kwa kimiani na Clatous Chota Chama. Simba ameongeza alama katika msimamo akiondoka na alama tatu zikiwa ni alama 36 nyuma ya kinara wa ligi Young Africans ambaye ana alama 40. Niko na mashabiki wa klabu ya Simba, nitateta nao machache baada ya mtanange huu. Naitwa Dos Santos Samis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Kapu la magoli wana nini la kuniambia? Ongozana nami mpaka tamati. Mambo vipi mzee?
Poa kabisa.
Uko poa kabisa?
Niko full kabisa na amani zote.
Za safari kwanza mpaka huku Mbweni.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefika salama na pia tunamwomba Mungu atujalie pia turudi salama.
Bana, moja kati ya kitu ambacho mlikuwa mna hofu sana ni kuja katika dimba hili. Kwa nini Meja Jenerali Isamuhyo? Kwa nini Meja Jenerali Isamuhyo? Nataka komenti yako kwanza. Dimba umelionaje? Mchezo umechezwa vizuri, mmeenjoy?
Mchezo umechezwa vizuri kama kwa wachezaji wenyewe walivyocheza, lakini ukitaka kudiskasi sana uwanja unaweza ukawa unafeli au unaweza ukawa unapatia. Kikubwa sisi tumehitaji alama tatu, tumezipata. Basi tunashukuru kwa hizi alama tatu tulizozipata, lakini tukianza kujadili sana uwanja tutashindwa kuelekea kwenye mwelekeo ambao sahihi. Kikubwa tumepata alama tatu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaangalia mechi ambayo inayofuata.
Tukizungumzia kikosi cha Mwalimu Benchikha, ameanza bila mshambuliaji namba 9. Tumemwona Freddy Kublana akiwa nje, tumemwona Omar Pa Jobe akiwa nje. Matarajio yenu kama mashabiki, nini hasa kilikuja katika akili baada ya mwalimu kutoa kikosi kile?
Aisee, kwanza Benchikha tumpe heshima yake, ni kocha mkubwa na kila siku anavyozidi kwenda sisi tunashindwa kumuelewa. Yaani mashabiki hatumuelewi. Na hii ndo anavyotakiwa kocha awepo. Sio kwamba unakuja na unakalili tu kwamba leo atakaa fulani, leo atakaa fulani. Kwa hiyo Benchikha kwa jinsi anavyoipeleka timu yetu, mimi kwa mimi binafsi appreciate kwake, yani Benchikha anachokifanya, kwa sababu hatujui kila siku kikosi kinavyobadilika badilika. Mezali tunapata ushindi, kwa hiyo tunabidi tuendelee tu kumheshimu Benchikha, ni kocha mkubwa sana, ni kocha wa viwango. Yani hawezi kuelezeka jinsi gani leo atacheza. Kuna siku unaweza kushangaa Kennedy akaikuwa forward kule. Yani huyu beki unaweza kushangaa kaambua akae mbele kule.
Kennedy Juma? Wewe lini Kennedy Juma amekuwa mshambuliaji?
Ndio maana nimekwambia Benchikha haeleweki. Kwa sababu Benchikha haeleweki kikosi jinsi anavyokipanga. Yaani wewe usije na kikosi chako kwamba leo Simba itacheza hivi. Kwamba mwalimu anaangalia hii mechi nahitaji nichezeshe vipi, basi ndio yeye anavyobadilisha. Kwa hiyo hapo kwa swala kumuingilia Benchikha, mimi niko pembeni kwa upande wangu mimi binafsi. Sitaki kumuingilia.
Tuizungumzie ile pacha ya wachezaji watatu pale kati. Babacar Sall amedabo na Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Sadio Kanouté kwa upande wa juu. Watu wale watatu wanaongeza nini hasa endapo wanapocheza pamoja? Si mara kwa mara mwalimu anaanzisha.
Unaona timu inakuwa inatulia na unaona kabisa pale kati panakuwa pamekaa level kabisa na wachezaji yani kifupi timu inaonana, yani wachezaji wanaonana yani kwamba huyu amekava, huyu amekava hapa, huyu amekava hapa. Kiufupi yani kiujumla kwamba usajili ambao tuliochukua kwa sasa hivi yani una matumaini sana na mashabiki. Yani kwamba mashabiki tuna matumaini nao sana timu yetu kwa sasa hivi. Kwa sababu Simba ilikuwa inacheza kati hapo nyuma, nadhani kila mtu alikuwa anaiona. Mashabiki kulikuwa kuna kipindi mpaka walikuwa wanasusa kuja uwanjani. Lakini sasa hivi kwa kadri timu inavyozidi kuperform vizuri na hizi mashabiki watazidi kuongezeka kwa ajili ya kuisupport timu yetu.
Wachezaji wa JKT Tanzania, Said Khamis bin Juma Ndemla, Shiza Ramadhani Kichuya walivaa uzi wa Simba wakitumikia Simba. Hivi sasa wanacheza katika timu ya JKT Tanzania. Unaweza ukazungumzia kiwango chao siku ya leo? Mmoja alikuwa anacheza katika eneo la kati, mwingine alikuwa anacheza katika eneo la wing akikabana na Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Wale wachezaji sio wabaya, ni wachezaji ni wazuri, na kwa sababu wametoka kwenye timu kubwa wamekuja kucheza kwenye hizi timu ndogo, lakini wanaonyesha kile kiwango chao. Ila kwa mahitaji ya Simba kwa kipindi ambao walikuwepo ndio maana wakaachwa, lakini kwa timu zingine bado wana nafasi kubwa sana ya kuonyesha, na wameonyesha kitu. Umeona kosa kosa nyingi sana zilikuwepo pale mpaka tumepata ile goli moja. Ni uwezo wa mchezaji binafsi pamoja na wameshirikiana wachezaji, lakini ni uwezo wa Chama kafanya maajabu, lakini unaona kabisa wachezaji wamecheza, yaani walikuwa wanaitamani hii mechi. Kiufupi mechi kupata hii goli moja sio yenyewe pia tumeshukuru sana.
Sare ya pale mkoani Mwanza pengine ilipoteza kama ramani ya Simba baada ya kusare dhidi ya Azam Football Club. Mpo nyuma ya alama 4 mbele ya watani wenu wa jadi Young Africans. Mbio mnazionaje? Mmemaliza leo raundi ya kwanza, mnakwenda kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar katika dimba la Jamhuri pale mkoani Morogoro.
Ni kweli ile mechi ilikuwa imetuumiza kiasi fulani, lakini
Semaji?
poa jeshi. Kikubwa tunashukuru kwamba hata ile alama moja tulioipata, kwa sababu ile mechi ilikuwa goli lishalala, lakini dakika za mwishoni kweli wakaja tukarudisha tukapata alama moja. Kwa hiyo pia imeleta morali tena ya kuwa na matumaini ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kwa jinsi timu inavyoendelea, mimi naamini kwamba ubingwa zipo 99% za kuchukua.